Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Urusi yaamuru majeshi yake kuyawacha kufyatulia risasi raia katika miji walioizingira nchini Ukraine. Mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia Rafael Grossi kufanya mazungumzo na maafisa wa serikali ya Iran. Na Korea Kaskazini leo yafanya jaribio lake la 9 la kombora mwaka huu. Habari kamili. Moscow. Urusi imeamuru majeshi yake kuacha kuwafyatulia risasi raia katika miji walioizingira nchini Ukraine ya Mariupol na Volnovakha ili kuruhusu raia waweze kuondolewa. Meya wa Mariupol Vadim Boychenko amesema operesheni ya kuwaondoa watu itaanza leo, huku wizara ya ulinzi ya Urusi ikisema kuwa operesheni hiyo itadumu kwa muda wa saa 5. Ukraine imesema vikosi vya Urusi vinajaribu kuizingira miji ya Kiev na Kharkiv. Taarifa ya vikosi vya Ukraine imeeleza kuwa mashambulizi ya Urusi yameingia siku yake ya 10 na Urusi inaendelea pia na jaribio lake la kuifikia mipaka ya kiutawala ya Luhansk na Donetsk. Wakati huo huo, kampuni ya vifaa vya kielektroniki ya Samsung imesimamisha usafirishaji wa bidhaa zake nchini Urusi wakati Urusi ikiendeleza mashambulizi nchini Ukraine. Katika taarifa hii leo, kampuni hiyo imesema kuwa hatua hiyo inatokana na hali ya kijiografia na kisiasa ilivyo kwa sasa. Tehran. Mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA Rafael Grossi atafanya mazungumzo na maafisa wa serikali ya Iran mjini Tehran hii leo kwa matumaini ya kuokoa mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 kati ya Iran na mataifa yenye nguvu duniani. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Twitter hapo jana kabla ya kuondoka kuelekea Iran anakotarajiwa kukutana na mkuu wa shirika la IAEA nchini humo, Grossi amesema kuwa huu ni wakati muhimu sana, lakini matokeo mazuri kwa kila mtu yanawezekana. Ziara ya Grossi inaonekana kwa muhimu katika kurejesha mkataba huo wa nyuklia na inajiri sambamba na mazungumzo mjini Vienna nchini Austria. Mapema wiki hii, Grossi aliahidi kwamba IAEA haitaacha juhudi zake za kuitaka Iran kufafanua uwepo wa nyenzo za nyuklia kwenye maeneo kadhaa ambayo hayajatangazwa. Seoul. Korea Kaskazini leo imefanya jaribio lake la 9 la kombora mwaka huu kwa kurusha kombora linaloshukiwa kuwa la masafa marefu kuelekea katika bahari ya mashariki mwa rasi ya Korea, siku chache tu kabla uchaguzi wa rais nchini Korea Kusini. Jaribio hilo limeibua shutuma kutoka kwa serikali nchini Marekani, Korea Kusini na Japan zinazohofia kwamba Korea Kaskazini inajiandaa kufanya jaribio kubwa la silaha katika miezi inayokuja. Baada ya jaribio hilo la hivi karibuni, waziri wa ulinzi wa Japan Nobuo Kishi amesema kuwa kasi kubwa ya teknolojia inayoendelezwa na Korea Kaskazini ya kurusha makombora sio tu kitu kinachopaswa kupuuzwa na nchi hiyo na maeneo ya karibu. Tripoli. Mshauri wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu Libya, Stephanie Williams, jana alijitolea kusimamia mazungumzo kati ya wapinzani wa kisiasa nchini Libya katika juhudi mpya za kushinikiza kufanyika kwa uchaguzi ambao umecheleweshwa kwa muda mrefu na kuonya kuhusu kuendelea kwa mvutano huo baada ya serikali sambamba kuchukua madaraka. Wito wa Williams umetolewa siku moja tu baada ya bunge lenye makao yake mashariki mwa nchi hiyo kumwapisha waziri mkuu kumpinga waziri mkuu wa mpito Abdul Hamid Dbeibah, hatua ambayo waangalizi wanahofia kuwa huenda ikasababisha mgogoro mpya nchini Libya. Katika mfululizo wa ujumbe kupitia mtandao wa Twitter, Williams ameonya kuwa suluhu la mgogoro wa Libya haliko katika kuunda tawala pinzani na mabadiliko ya kudumu. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Islamabad. Shirika la kimataifa linalofanya kazi dhidi ya utakatishaji wa fedha FATF limesema Pakistan itasalia katika orodha ya mataifa ambayo hayajachukua hatua za kutosha kukabiliana na utakatishaji fedha na ufadhili wa ugaidi hadi itakapotekeleza miongozo ya kinga. FATF imetangaza hayo baada ya mkutano wa wiki nzima katika mji mkuu wa Ufaransa, Paris, hapo jana jioni. Katika taarifa, FATF imesema kuwa Pakistan imekamilisha hatua katika masuala 26 kati ya 27 ya mwongozo wake wa mwaka 2018.
Taarifa hiyo imeongeza kuwa shirika hilo la FATF linaihimiza Pakistan kuendelea kupiga hatua ya kushughulikia swala lililosalia haraka iwezekanavyo, kuonyesha kuwa uchunguzi wa ufadhili ugaidi na mashtaka yanayolenga viongozi wakuu na makamanda wa makundi ya kigaidi yaliyoorodheshwa na Umoja wa Mataifa. Johannesburg. Mamlaka ya afya nchini Afrika Kusini imeeleza kwamba takriban dozi 100,000 za chanjo ya BioNTech Pfizer za COVID-19 zitaharibiwa kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Wizara ya afya imesema hali hii inatokana na uchache wa raia wa nchi hiyo wanaojitokeza kwenda kuchanjwa. Waziri wa afya wa Afrika Kusini Joe Phaahla amesema si jambo la kupendeza kwa nchi yake kuzipoteza chanjo hizo, na hivyo wizara yake inafanya jitihada kuhamasisha watu wengi zaidi kupata chanjo. Afrika Kusini ndiyo yenye idadi kubwa zaidi ya watu walioambukizwa virusi vya korona barani Afrika na pia inaongoza kwa idadi ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 barani humo. Takriban asilimia 43 miongoni mwa jumla ya watu wazima milioni 40 wamepokea dozi kamili dhidi ya COVID-19 nchini Afrika Kusini. Hatimaye Bamako. Wanamgambo wa itikadi kali wamevamia kambi ya kijeshi katika eneo la katikati mwa Mali hapo jana na kuwaua takriban wanajeshi 27 na kuwajeruhi vibaya wengine 24 katika shambulizi baya zaidi mwaka huu. Haya yameripotiwa na shirika la habari la serikali ORTM. Shirika hilo limeendelea kuripoti kuwa shambulizi hilo lilitokea karibu na mji wa Mondoro ulio karibu na mpaka unaokabiliwa na ghasia kati ya Mali na Burkina Faso. Shambulizi hilo la jana limejiri wakati kuna ongezeko la hofu kwamba wanamgambo wa itikadi kali huenda wakashika udhibiti wakati vikosi vya Ufaransa vikijiandaa kuondoka nchini humo katika miezi ijayo. Mwezi uliopita, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema kuwa kuondolewa kwa vikosi vya nchi yake kutafanyika katika muda wa miezi 6, ijapokuwa mamlaka nchini Mali imesema kuwa Ufaransa inapaswa kufanya hivyo bila kuchelewa. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.